Naam, habari mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu vya burudani na michezo. Hususan tunachokuja kukizungumzia ni habari za michezo. Lipi haswa lililokuwa limetrendi ni siku ya jana, Azam FC akilipishwa kodi kwa chuma 4 na TRA. Kaka zake wameenda pale wametoka bila kufungwa. Msemaji wa TRA Christina anasemaje? Kaka zenu walikimbia, wewe sasa uliokuja ulitukataa kipindi cha kwanza au mzunguko wa kwanza pale uwanjani kwako, lakini huku tumekulipisha kodi chuma 4-1. Ya Azam tena anaendelea kupoteza unbeaten yake ya kwanza siku ya jana na karibiwa na nani? Na TRA. Nimemletea kitonge mzee wangu mzee Side, tuzungumzie bwana lambalamba wake anasema tena nafasi ya pili imeisha tena, aiache na endelee na mambo mengine. Sijajua ni sahihi au ataendelea kupambana ili nafasi ya pili aishike. Tumsikilize mzee Side na watu wa Azam wanasemaje. Mzee wangu habari bwana.
Salama.
Mambo anasemaje?
Poa.
Naona kwanza kabla ya yote jana ulifurahi sana.
Ah, ni furahi nini?
Umenipigia simu unasema baba, huyu Azamu kalipishwa kodi kilazima.
Yeah. Yaani kwanza mimi sikuamini ujue.
Eh?
Sikuamini. Afu fake enda kukosa penalty.
Kwa nini? Fake akosa penalty.
Unajua shida ni nini?
Eh.
Yule Manome yule Manome si Manome yule. Yule golikipa wa TRA yule.
Ndio.
Alikunywa maji. Alipokunywa ile maji kayanywa kama fundo mbili hivi. Afu akatema kwenye goli. Alafu akamaliza pale akachukua ile chupa ile chupa ile. Akafanya pwi pwi pwi.
Kwenye goli pale pale.
Azamu wameiona.
Lakini mimi Mimi bwana sijaiona.
Kwani hujaiona inavyotembea?
Ila mimi jana naona kama vile golikipa wa TRA ile penalty anaenda kupiga Faisal Salum. Yule bwana akatoka. Unajua hata miguu yake mimi sijaiona kama kwenye mstari.
Yule bwana alimuibia refa. Kweli alitoka. Sasa ile si mbinu.
Irudiwe sasa. Haya.
Sasa irudiwe, kaona refari. Marefari watu wenyewe kubumba bumba wakaona. Na pengine anaweza aliona akaona watajijua wenyewe, si wamekosa.
Tuzungumzie kwanza huo mchezo wa Azam dhidi ya TRA. Wapi alipopotea bwana Ibenge, maana kodi kalipishwa nyingi.
Wewe naye Libenge rafiki yangu, wewe naye kocha babu.
Mzee Saidi.
Kocha Libenge babu. Hebu mimi nikuulize wewe, anashindwa nini pale?
So, kocha Eh?
Anashindwa nini?
Ndio nataka tujue sasa mimi na wewe.
Sio tujue, tuulizane mimi na wewe. Ana shida gani?
Tuulizane tufahamu ni kitu gani?
Hivi yule ana shida gani? Timu haina mashabiki, timu ina uongozi wa mwenyewe mwenye timu. Eh? Aya, haina pressure yoyote. Nini unaenda kupigwa goli 4 zote?
Ndio maana tunataka tujue Simba pale puchu puchu katoka. Hajafungwa. Yanga naye katoka.
Na ndio hali halisi Simba ile unavyoiona ile.
chupu chupu hakufungwa.
Yaani Simba ile unavyoiona ile mpaka imechoropoka pale, imechoropoka kwa uwezo wake. Sio uwezo wa viongozi. Viongozi hawana uwezo wowote wale. Inajitembelea yenyewe. Ile timu inajitembelea wenyewe. Wao wenyewe watawaleta wachezaji, watawaambia timu hiyo hapo imeshakamilika. Lakini kuisaidia sasa, mfano yani usiende mbali. Goli 2 umemfunga mtani wako unayefukuzana naye, umeshapunguza gepu. Unasimama mpaka anakuja kurudisha zote afu anakutafuta wewe. Hiyo akili hiyo. Sasa watu wa Simba wanashindwa kunielewa. Navyowaambia kwa kwamba timu ile sio timu ile, ni wale viongozi. Shida kubwa ya Simba ni viongozi. Lakini wao wanielewe, wao wanajua mimi naisema timu. Hasa naisema timu vipi? Turudi zetu kwenye Azamu.
Azamu nafasi ya pili vipi?
Azamu nafasi ya pili amwachie Simba tu.
Eh?
Wewe unagongwa 4. Afu utarudi tena juu pale unatafuta nini?
Chobwedo bwana katenga mpira na chuma kimeweka.
Chobwedo bwana kauchukua mpira kaenda kaomba wewe. Mimi Chobwedo mimi.
Nasikia mnamtaka bwana.
Kaiweka bwana. Hii sasa anakuja Simba.
Simba Lakini tuzungumzie kwa undani winga wa Tanzania au mchezaji wa ndani.
Kwa hali hii, Simba wanabeba.
Yupo anayemfuata Chobwedo?
Kuna bwana, kama mabio, mbona tulikuwa tuna watu wana mabio wanakimbia kuliko hata SGR.
Bado hujaongea. Hujanijibu bado.
Si ndio nakwambia?
Ndani kwa ndani kwa wachezaji wa ndani wa Tanzania.
Hapa Tanzania. Idinado winga yule atamfikia Idinado babu. Bwana nyinyi acheni jamani. Hivi wewe Idinado unamuonaje?
Ha?
Hivi wewe wamesimamishwa Chobwedo na Idinado, wewe unaenda kwa nani? Subutu. Wewe yani uenda kuacha kuchukua Idinado uende ukachukua Chobwedo kisa anakimbia sana. Simba walichukua mchezaji anakimbia kuliko SGR, yuko wapi?
Control ball ipo mguuni.
We subutu, control ball.
Assist.
Siku ile Wale Azam wameingia kichwa kichwa pale Tabora.
kapiga foul goli.
Ndio maana wamegongwa.
Kwa ameingia?
Kichwa kichwa. Na ukiingia kichwa kichwa unakufumua kweli. Siku moja polisi Dodoma waliingia kichwa kichwa na hapo nini hapo? Mtibwa pale na Manungu walikula 5.
Alikula 5 nani?
Mtibwa na nani polisi Dodoma 5 walikula.
Afu wakapoteana, kila mmoja aliondoka na njia yake.
Baada ya kutiwa
Ya, sasa kumbe kila akiuliza gari jamani hapo anakuambia mimi sipandi gari bwana. Sasa wewe Morogoro utafikaje?
Aishi Manula wengi wanasema bwana duka linaendelea kuuzika pale. Maanake kila anapokutana naye magoli timu anapocheza kifungwa magoli mengi anakuwa Aishi Manula.
Ngoja subiri nikwambie ndugu yangu Chapesa. Kuna chenga moja alipigwa fullback na Chabwedo. Bale Msindo yule sijui.
Yule Msindo au nani? Yule namba 3 kule pembeni.
I see alimburuza.
Msindo yule bwana.
Yaani mpaka mimi mwenyewe Msindo nilimuonea huruma.
Aha.
Aish. Yaani hata Kibabage alijitahidi siku ile ya Mungu. Kweli mimi kwenye ukweli nasema ukweli.
Kwa hiyo jana
Kibabage na nani? Maka mpaka ilibidi mshikaji apige ngumi yule. Si alimpiga mtoto yule ngumi. Akauparusa mkono mpira na mguu na mkono palu kakimbia nao.
aliupiga kidogo jana, aliongezea safari kidogo.
Sasa akauonga dogo yuko chini pale.
Kibabage analamba nyasi.
Sio analamba nyasi, kapigwa ngumi. Dogo kashikilia jicho afu refa haelewi. Refa kakaa tu. Wewe bwana huyu kapiga ngumi ndio maana kaupiga huu mpira. Anaelewa. Chobwedo kwa usipoangalia kuja Simba kweli.
Kwa nini sasa Manula huaga kila anapokutana yeye ndo anakuwa
Ile usimlaumu Manula, ile laumu timu nzima.
kwa jana?
Laumu timu nzima, watu wamepoteana.
Kwa hata kuniambia ni safu ya ulinzi, kati na hadi washambuliaji walikuwa.
Timu nzima walipoteana wale. Timu nzima. Kwani wewe Face kakosa penalti?
Ya ikakosa.
Sasa si ndio yote mnanyong'onyea?
Huenda pengine angepunguza kidogo gepu ya magoli, angalau angepata goli mbili.
Nilikuwa nimekaa nasikiliza kikilipu fulani kinasema ha, kinaongea Kipemba. Ha, yule amwaga maji yule. Amwaga maji. Wayaona hayo maji amwaga maji yule.
Wamwaga maji upi sasa?
Huyo golikipa, golikipa wa nani?
Chobwedo
Wa nani wa TRA amwaga maji yule.
wa TRA.
Na kweli bwana limekunywa maji. Lilipokunywa maji likayatema kidogo afu likafanya pwa pwa. Sasa bwana wewe Wapemba wamemind amwaga maji huyo.
Kwa sasa ulikuwa unaniambia Mzee Said jana, hasa hasa ni nini mbinu za kimchezo walizozidiwa au wenzao walianza kucheza mpira nje ya pitch mapema?
Wale ngoja nikwambie. Azamu wao walileta dharau.
Kwa kusema tulimfunga huku nyumbani, huku hatusumbui.
Wakajua tulimfunga huku hatusumbui tutamfunga. Sawa, tuna kocha mkubwa barani Afrika.
Hey, Denge.
Kala tano, kala nne. Na la tano limekosekana kidogo tu. Walikuwa wanakula tano mkono wale. Na ndio ingekuwa timu ya kwanza kukutana na Simba.
Sasa hujauliza kina Simba na Yanga, jamani wenzetu mlichezaje ile mechi na sisi tukajipange?
Unajua ngoja nikwambie, Azamu naye anajifananisha Simba na Yanga.
Azamu.
Anajifananisha Simba na Yanga kwa hela zake. Lakini ajue kwa kwamba bado hajafikia lenki ya Simba na Yanga kwa hapa kwetu. Bado hajafikia Azamu.
Kwa hiyo alikuwa anataka kujilinganisha na
Hajafikia. Yeye anataka kujilinganisha na Simba na Yanga. Usijilinganishe na hawa. Hawa kila sehemu wanapokwenda wanakuta mashabiki wameshajaa. Kila sehemu Simba anayekwenda mashabiki wamejaa. Kila Yanga anapokwenda mashabiki wanajaa. Wewe chukua Simba ipeleke Kenya, mashabiki wengi tu wa kutosha.
watakuwepo.
Umenelewa? Ichukue Simba Yanga sasa hivi peleke Dodoma, ndio wakutapika. Ichukue sasa hivi Simba ipeleke Mwanza, wako hata wanakotokea hujui.
Wamejaa.
Sasa wewe naye anajilinganisha na mimi sawa sawa na Simba au Yanga kala nne. Oh, mimi na kocha mkubwa barani Afrika wewe.
Maana hata Kigoma kile cha kupiga watu walisusa kwanza. Kipindi cha kwanza chuma tatu.
Yule mwenyewe aliyonunuliwa na unga wa ngano katukia nimemkuta na unga.
Nani?
Mimi yule jamaa simjuagi, yule mwenye mwili mkubwa yule.
Mwenezi. Mwenezi wa Azam.
Mwenezi?
Anajiita mwenezi wa Azam. Si Bigi?
Yeye Bigi, yeye anajiita mwenezi.
Mwenezi. Mwenezi wa Azam.
Mimi nitakuwa mwanandani wa Simba sasa. Kama yeye mwenezi, mimi nitakuwa mwanandani.
Asesa anahamasisha klabu izidi kupata mashabiki. Mwenezi.
Kwa vile yeye mwenyewe anakasirika akifungwa.
Hata wewe?
Nani?
Wewe ukifungwa Simba?
Mimi nikifungwa na Simba?
Wewe Simba ukifungwa pengine.
Mimi sinafungwa na Yanga ndio nakasirika. Nani mwingine ananifunga?
Kwani Azam hajakupiga?
Azamu sasa kanionea akakuta viongozi wenyewe wazembe babu.
Amekuonea, amekufunga.
Amenionea Azamu wewe. Mimi Azamu anifungi. Timu imetulia na uongozi umetulia.
Amekuonea, amekufunga.
Amenionea.
Wachezaji walipungua?
Wachezaji wenyewe kwa walikuwa hawajalipwa hela zao wale. Wale wachezaji waliofungwa na Azamu walikuwa hawajalipwa hela zao.
Walikuwa wanadai?
Mbona hii kasimama na draw? Wale wameondoka wote walikuwa wanalazimishwa wauzwe. Si ilikuwa mzunguko wa kwanza ule? Wote wale wamelazimishwa wameuzwa, ndio maana walikuwa wanafanya vile mambo ya kijinga. Haya, huyo kapewa hela yake, si huyo hapo sasa hivi hata habari ya Yanga ipo tena.
Nani?
Huyo nani huyo Mpanzu.
Eli.
Umeisikia habari ya Yanga ipo?
Sijasikia.
Sasa kumbe kalipwa hela zake na magoli anafunga. Yule alikuwa hajalipwa na wale walikuwa hawajalipwa hela zao. Na ndio maana tukisema wanaambiwa msiende kumhoji mzee Saidi. Kwa sababu nisikilize vizuri sana Chapesa. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Engo ya kwanza ndio hii tumeimaliza. Ya Azam kufungwa. Engo ya pili ni Simba kukimbia uwanja ukule
Tunakuja hiyo muhimu lengo yetu.
Sawa. Ehe.
Na kwa nini sasa? Maana
Wewe mimi si nilikwambia lakini au mimi sikuwahi kukwambia?
Bisa uliambia.
Sasa nilikwambia Simba hawezi kumwacha mwenzie akakaa muda mrefu peke yake bila kwa wao ushazoea kuparuana.
Lakini Yanga kabla mchezo walisema uwanja ni mbovu, wakasema munakimbia dabi.
Achana tena Achana tena swala la uwanja.
Pichi iko vizuri. Kwa nini Ndio kwa nini sasa
Sasa kiko wapi? Sasa wao si wamepeleka kule, wamemfunga Yanga.
Hawajamfunga?
Kumbe mimi ndio maana nilikwambia Yanga wagulugulu.
Yanga?
Wagulugulu, ili neno la gulugulu ungekuwa unaitafuta maana yake nenda kawaulize wagulugulu ni nini?
Ngoja nikaulize wapi kwenye Wagulugulu.
Kokote kule unakotaka kuuliza. Yanga wagulugulu tumewapeleka kule ili tuwafunge, tumewafunga.
Kwenye lengo mliwavuta kule mwafunge tu.
Tuwafunge ndio. Kwani msemaji wa Simba alisemaje?
Ila uwanja ulikuwa kweli
Tunahitaji matokeo. Kokote kule watakuja. Kwa hiyo kama tumechagua uwanja wetu wa nyumbani nini kule?
Meja Isamuhyo.
Meja Isamuhyo watakuja kwa sababu mlango wa kuingilia ni mmoja. Kwa hiyo utapita wewe Yanga, nitapita na mimi, na mimi wewe utavivaa vile nilivyovitaja.
Ukitaka kwenda huko nakutana na walinzi.
Huwezi Sasa hivi wameshangaa wenzao wamepata nyumba nzuri ya kulala ndio wameenda kubadilisha nguo.
Wenye nchi yao pale. White House ya Marekani imekuja.
Ndio maana ya wagulugulu. Wewe Yanga umfunge vivi katulia kweli. Yanga babu wakitulia ni watata.
Sasa mechi zilizobaki ni 9. Leo hii ana leo, Mechi bado wamecheza na 21 21.
Tisa tena? Sio tano tano.
Leo wanaupiga. Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union.
Anashinda Yanga.
Yanga?
Anashinda na Coast. Si hapo?
Eh, Eh.
KMC. Mvua ingekuwa inyeshi ningekwambia twende.
Ila mvua inanyesha?
Haki ya Mungu, mvua inanyesha twende tukaloane, nani anataka bali ya kuloana? Ila nakuhakikishia Yanga anashinda leo. Yaani hapa Simba hafungwi.
Wagosi wa kaya.
Narudia tena, Yanga hafungwi, sawa? Wala Simba hafungwi tena sasa hivi.
Popocho popocho na KMC.
Piga ua, garagaza, changa. Kafungwa hajafungwa KMC?
Kafungwa goli moja.
Sasa kumbe ninachohitaji pointi ngapi?
3.
Mimi sitaki nikutwe na jirani yangu. Si basi. Na yule naye anakwambia mimi sitaki kufungwa nitakutwa na jirani yangu. Andaa ni nani? Kala 4.
Azam.
Wewe vipi watu wanaenda kwa mahesabu.
Kwa hiyo sasa, Simba malengo ya kurudi ni yapi? Wanataka ubingwa, malengo ya kurudi KMC. ni nini?
Lakini mimi nilikwambia hawa hawawezi kukaa mbali kwa muda mrefu. Si tuliongea mimi na wewe na kitonge hichi.
Wale mapacha wale.
Wale mapacha alianza Doto, alianza Kulu akaja Doto. Sasa hasa wanaendaje kukaa mbali? Nani amekwambia bali?
Maana mapema unajua.
Na wenyewe kwanza, wenyewe wale viongozi wenyewe wanaitana njooni huku.
Wenyewe wenyewe. Kuna mmoja
Tunayeng'ong'ana sisi huku.
Mashabiki.
Sasa tunayeng'ong'ana huku tusiojua chochote, na wale wengine wasioijua Simba wanapewa uongozi, wasiojijua ndo wanakaa wanahangaika. Wallahi mimi nakwambia Simba na Yanga wanajuana wale. Siku moja bwana nikukumbushe, na hili tena nitaliongea. Simba alikuwa anafungwa sana na polisi, polisi Dodoma. Ukatule inaitwa polisi Dodoma. Ikaonekana Simba wanalalamika kuwa msaada wanaupata kwa Yanga.
Dodoma, oh, polisi Dodoma.
Polisi Dodoma. Nyinyi wanaambiwa kabisa
Kodi anatoa Yanga kwa ajili ya polisi Dodoma.
Wale polisi ya Simba wakawa wanawalalamikia wenzao Yanga. Waacheni muone Kitakachowatokea, nyinyi ndio mnawabeba.
Kitakachowatokea.
Waacheni muone kama na kweli Simba alikuwa akikanyaga Dodoma akafungwa 2-1 1. 2-1 1. Huku na huku, haswa ugomvi wa maneno. Lakini hawakamatani wale. Sio sisi huku. Unamwona mwenzio Kelele tu wanapigizana kelele mpaka sehemu wanafikia wanaelewana.
wenyewe zinaendana safi kabisa.
Kaambia nyinyi bwana, nyinyi mnawabeba hawa. Si hatuwabebi. Nyinyi mnawasaidia, si hatuwasaidii. Waacheni muone. Wakashuka daraja kweli.
Polisi Dodoma.
Ai, unafanya mchezo nini? Walishuka daraja. Yaani ile Yanga kusema basi sisi tunaachana nao kweli hawa hapa. Wakashuka daraja.
Kwa hiyo baada wao wenyewe kuelewana, wakawa bwana tunatuharibia mipango.
Yanga mpaka leo wanaongea Simba aliwagea Azam ubingwa. Mpaka leo wanaongea Yanga. Kawaulize Yanga.
Kwa
Simba aliwapa ubingwa Azam.
Ile 2000 na ngapi?
Sasa kumbe si alikuja kufungwa Azam hapo. Azam alikuwa nani? Simba alikuwa na yani Azam alikuwa hana uwezo wa kumfunga Simba. Lakini Simba akamwachia akapigwa 2-1 sijui 1-0. Yanga waliongea ile.
Afu Yanga alikuwa anacheza na Mbeya
Alikuwa anacheza na Mbeya. Kumbe unaikumbuka.
Ilikuwa ya moto vibaya mno ilikuwa.
Yanga kacheza kajitahidi kapata kigoli kimoja. Anakuja kusikiliza huku wamefunga. Yanga mpaka leo.
Kwa hiyo sasa hivi wanaliviziana.
Hayo wanajuana. Siku moja hivyo hivyo Afrika Mashariki na Kati. Yanga na Simba wamekubaliana bana tusiende uwanjani wote.
Afrika Mashariki na Kati hapo kumtafuta mshindi wa tatu. Umenielewa sijui?
Yanga na Simba walikubaliana.
Wamekubaliana tusiende.
Tusiende.
Haya, sawa sawa.
Moja kwa moja.
Wakatulia. Saa 8, saa 9, saa 9 wanashangaa wenzao wanafanya homework. Kiti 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 wanakimbia.
Anafanya mwapu nani? Yanga si kashaenda.
Simba yuko uwanjani, kashaenda uwanjani.
Anataka mwaribie mwenzie.
Yanga yuko wapi? Yanga bwana, Yanga wao, Yanga wako wapi? Yanga wameingia mitini. Wakapiga watu wabaya wewe. Abu nani Tarantini akampigia simu Chuji. Nyie Chuji mko wapi? Chuji naye akalopoka, basi tupo Sinza kambini huko. Chuji alilalamikaga hiyo. Julio ameninyanyasa, Julio ameniuza, akatoa kodi.
Katoa kodi, ametoa karibu.
Karibu. Sasa sisi mje tucheze. Si hatuji. Kumbe mwenzie anamrekodi.
Ha?
Ai.
Mzee Saidi tuma.
Sasa ngoja nikumalizie hiyo story. Wameingia kiwanjani, titi titi, jamaa wakapewa pointi 3 na magoli yao. Haya, kitokeo cha hapo sasa kwenye michezo. Wamegombana, katule katibu mkuu Msonye akatukana bwana Yanga pumbavu kabisa. No, not the KFC Kiingereza. Pumbavu kabisa, akaichukua simu akaipigiza chini, pafu akaisaga. Kacha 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 kacha.
Kwa hasira yoyote.
Kwa hasira. Yaani inasikika kabisa kwenye redio. Kacha kacha. We. Yanga wamefungiwa sawa, wakakusema sisi tumekubali kufungiwa, lakini Msonye tunamburuza mahakamani. Hao ndio Wagalatia. Ndio maana mimi nakwambia hivi, Yanga na Simba mimi nazijua vizuri, kwa sababu wazee wangu wameziongoza.
Nani?
Mbona hili hawabishi? Mbona hili hawabishi? Mimi babu yangu ameongoza, babu yangu ameshakuwa kiongozi, babu yangu ameshaiongoza Simba, mzee Majid Sefu, rafiki ya babu yako we nani?
Takutajia kesho. Tumalize na hili.
Twende kazi.
Neno la mwisho kuwaelekeza, maana wewe uliniambia Azamu pale ni mtu mkubwa sana. Una lipi la kuwashauri hususani na mechi zilizobaki?
Nani Azamu? Hasa ni washauri waje wachukue nafasi ya pili.
Au utake.
We vipi wewe? Wewe waache hivyo hivyo, wao wanajisifu wana kocha mkubwa, wanakula 4.
Kwa mzee mwenzio unamkazia? Mzee Zaka unamkazia?
Nani?
Zaka.
Zake za kazi sijeuli, kala 4 huko. Mimi sinasemaga kila siku. Oh.
Kalipishwa?
Mimi nakwambia hivi, na ndio maana nilikwambia hivi. Azamu na Yanga kama bofulo. Sasa leo maneno yanaonekana, yani kama bofulo, kikombe cha chai cha rangi. Taratibu kiweka hivi, mzigo umeisha wote.
Mzigo umeisha.
Wewe nyinyi mnanikatalia.
Bwana, asante sana mzee Saidi. Tunashukuru kwa sababu leo hali ya hewa imekuwa kidogo na neema inakuja.
Yani tunaanza kipindi maskini ya Mungu na mvua inanyesha.
Watatusamehe kidogo.
Bwana tena bwana nikwambie bwana, kuna jamaa mmoja anasema yuko anaenda Chuknok Marekani huko, kuna sehemu inaitwa Chuknok.
Chuknog.
Sijui jimbo gani.
Hiyo sawa, atatusaisha yeye mwenyewe. Atasaisha.
Amesema hivi, we moga, mike unaiweka mbali, hawakusikii. Haki ya Mungu kasema. Na uipeleke hivi hivi wasikie. Kasema mwambie Chapesa anaiweka mike mbali, anaogopa. Nikamwambia sasa anaogopa nini? Akasema hakuna.
Kwa hiyo maswali hawayasikii.
Hawayasikii.
Wanataka maswali yatoke.
Na wanasema wewe unashindwa mimi kuniuliza maswali magumu, ndio maana najiweza najidai kuongea. Kwa Chagamba nilikuwa siwezi. Nikamwambia sawa, mimi yote nitafikisha, wala msijali.
Sawa.
Kama yeye ana maswali yake magumu aandae, kwa sababu mimi si gombani, si tukani mtu.
Tuna
Sisi tangu tumeanza kuongea tunaongelea football.
ni sahihi, ni kweli.
Hatujawahi kumtukana mtu. Kwa hiyo tunapopeleka dawa, ile dawa kuna watu inawagusa.
Kweli. Tunatoa dawa iliyokuwa imenyoka. Sahihi kabisa.
Ikishawagusa ile dawa inawaingia. Haiwezekani Chapesa. Na ile la mwisho, haiwezekani umefunga goli 2 alafu mtu anakuletea comeback, sijui comeback za kibabe.
Comeback za kibabe. Sasa ulitakaje?
Uwanja wangu, magoli yangu, nyasi zangu, ni muongeze la 3.
Wewe ulitakaje? Wewe ulitakaje? Sawa, ulitakaje? Laumu nyumba White House.
Na ndio maana nikwambia wale wa Galatia.
Ilaumu White House.
Kuna mmoja aliniambia, aro bwana, huyo ni poti huyo. Aro bwana. Kanipigia simu, aro mzee Saidi, nikamwambia naam mzee. Kwanza shikamoo, nikamwambia marahaba. Aro sisi habari zetu tunakutuma alafu uende kusema. Yule kocha mbovu, sisi tunakwambia uende ukaseme, alafu usemi.
Steve Barker tena mbovu.
Sio Steve Barker, yule kocha wa Yanga.
Pedro.
Wewe babu lile babu kocha unajua?
Pedro aliondoka, Gonsalves. Pedro tena mbovu, mbovu unamwona? Kocha Pedro mbovu.
Pedro huyu wa Yanga?
Okay.
Sasa huyu alikuwa kocha babu.
Hamna kitu.
Kwa hiyo Steve Barker ile mzee wa kutuna.
Steve Barker kocha.
Eh?
Steve Barker kocha.
Yule mzee wa kutuna.
Anajua kusoma michezo. Hivi unajua Steve Barker anapita katika kipindi kigumu sana, na japokuwa unamuona kama wewe unamuona mbovu mbovu.
Mimi nimeuliza, sio kama mbovu.
Yaani shida kubwa iliyopo ni pale tu kwenye cabinet ndio pana shida. Lakini kama anapata timu nzuri yule Barker, anakutana na ile timu ya kina kwa mfano kama ile ya kina nani?
Kina Mavambo.
Ya kina Ahmed Kagere. Yule anapiga unbeaten bila kufungwa, unbeaten ya kwake. Hafungwi na unbeaten anachukua.
Kama ile Azam.
Kama Azam kaenda kuharibiwa na Chobwedo. Chobwedo ana maana. Akaniambia roho, sisi tunakutuma salamu zetu upeleki bwana.
Pedro aondoke.
Pedro hatumtaki bwana. Kumbe wewe ulikuwa hutaki, unataka mtufunge. Sisi ndio Wagalatia bwana, mmetukosa.
Wewe umechomoa. Comeback zikarudi za kibali.
Nikamwambia basi nisamee baba, mimi nilijisahau tu. Hamna bwana. Wewe bwana, wewe unaipenda sana.
Sasa Molin ataibeba Yanga?
Wale wanamrudisha kocha wao. Kwani Bihamdi walimfukuza?
Hapana. Bihamdi ana timu, yuko Al-Ittihad.
Nani ambaye anakuja? Kuna kocha Nabi nasikia kama sikosei. Nabi hawakumfukuza.
Tetesi Nabi anakuja.
Nabi sio tetesi, mimi habari ninazo. Na hivi ninavyokuambia Engineer Hersi hayupo. Kaenda kumalizana na Nabi.
Asante baba.
Na Nabi akija ndo mjue tano zinakuja.
Kwa hiyo mnaumia tena.
Kama na ule uongozi ule wa Simba ule. Nabi akija, Mwarabu ana roho mbaya yule baba.
Maumivu tena, mivilio, misiba itarudi tena Simba.
Mimi wana Simba wanashindwa kunielewa padogo sana. Yaani padogo. Nini ninachokiongelea, nini ninachoamaanisha? Mimi sio kama Simba siipendi. Waulizeni watu wa Dodoma, mimi ndio wananijua na Simba. Au wamtafute mzee mmoja shabiki mwanachama wa Simba, Mzee Nuru. Alikuwa mkuu wa kituo Dodoma pale. Yule ndio ananifahamu vizuri. Na yule ndio tulikuwa tunapita naye mimi na yeye kwenye mitaa yetu tunaijua, tunawasaidia Simba wa Dodoma. Au watu wanakuja juzi tu hapa wanachukua chukua madaraka basi wanaona si kama sile mbugila mbugila. Au kama wanataka wamuulize mzee Hassan Dalali. Pedro Masho.
Saidi ni nani?
Saidi nani? Kuna jamaa mmoja alishakufa, alikuwa anafanya kazi TRA. Alipata kansa ya koo. Wale ilikuwa cabinet ya watu watano. Tulikuwa tunamkimbia jamaa mmoja hivi Yanga sana, alishachezea Milambo. Jina lake huwa linanitoka. Yule ndio Yanga Yanga yule tulikuwa tunamkimbia sisi, tunamkwepa. Tunaenda kufanya mambo yetu kabla hata Simba
Yeye alikuwa anatoa kodi zenu.
Hata wewe uende na mtu wa Yanga wakati mnacheza na Yanga. Oh, wewe unacheza na polisi uende na mtu wa Yanga. Sana maana washtueni polisi. Siku na siku tume Oye bana, mimi utaacha niseme mengi, hawa viongozi hawa juzi wanakuja hawa wanatuona kama si wengine hatu. Babu. Hawa wanataka nije niwaambie siku moja mimi niwapasulie hao. Mimi naweza nikawaambia ule uongozi, this is the poors. Kwa nini this is the poors? Simba hajachukua ubingwa zaidi ya mara nne. Hii Yanga anakwenda kuchukua mara ya tano. Nyinyi mko mnafanya nini?
Kwa nini si umeshachukua mara nne mfululizo?
Nani mfululizo? Hii sasa Yanga anakwenda ya ngapi?
Sasa analipiza.
Hii ya ngapi Yanga?
Ya tano analipiza.
Sasa wewe Simba anaweza kaenda mara ya tano.
Huenda.
Lini?
Umeshasema nyinyi nyinyi mapacha.
Uongozi wenyewe. Uongozi wenyewe.
Nyinyi mapacha.
Mapacha ya wapi?
Mlibeba nyinyi mara nne.
Na nikwambie ndugu yangu, kama wataendelea hawa viongozi, Simba haitofanya vizuri kamwe.
Mpaka 2030.
Mimi nakwambia kweli, kama wataendelea hawa viongozi, kila siku watu wa Simba tutakuwa ni watu wa kulaumiana.
Kwa 2030 Ile 2030
Na wenyewe hawajui wanajikwaa wapi watu wa Simba. Hawajui wanajikwaa wapi. Lakini kama ungekuwa wanajua tunakojikwaa ni wapi. Saizi wala Yanga mpige goli mbili, yani Yanga afungwe goli mbili na Simba, kafungwa mwezi huu, mnakutana tena raundi ya pili afungwe, ukisikia hello I say bwana tumekuchoka kama utaki toka.
Nani sasa atoke? Kiongozi au
Kiongozi? Kwani Mchunga si alipigwa tano tu? Kaambia bwana si hatukutaki.
2012.
Vurugu vurugu zimeanza, watu wakamwambia bwana Tuachie timu yetu, timu ziko nyingi za kwenda kuongoza.
Tuachie timu yetu.
Si basi. Oh, demokrasia, demokrasia, mpira una demokrasia. Hii siasa hii sio siasa.
Tutetea siasa.
Huu mpira demokrasia hakuna. Demokrasia ipo kwenye siasa. Hii ni football.
Kwa hiyo na nyinyi ile tano mlizofungwa ilitakiwa mtoe uongozi.
Wale wote walikuwa wanatakiwa waondoke. Sio tena waambiwe. Yule pale asiyojua kusoma darasa 7 kama mimi hajawahi kufungwa 5. Si huyu mzee huyu, na ndio Simba ilikuwa, Yanga ilikuwa iko sawa sawa. Sasa mzee Dalali kafungwa 5 na Yanga. Yanga wenyewe walikuwa hawamtaki. Yaani Yanga walikuwa wakimuona mzee Dalali yule, watu wanatafutia pa kutokea. Hata wewe wanajiita viongozi kazi kuzuia. Ili utengeneze timu unatakiwa ukosolewe.
Ni kweli.
Sijui unanielewa?
Sahihi kabisa.
Hapa bwana, ulichokifanya hiki umekosea.
Sasa unatakiwa tufanyaje? Ah, wewe umemleta yule afai. Sasa kwa mfano kama hii timu inaenda ina mapengo chungu mzima. Ukisema unaona wameenda kumuuza, hata nani wamemuuzia nini?
Nani?
Yule Mkwala. Songemwacha Mkwala yule. Tupate striker namba 9. Mnaenda kuchukua jitu lisiloelekana mpaka leo halijacheza mpira.
Nani?
Si nilisema mimi hapa wakaniona mimi mpumbavu mpaka leo halijacheza mpira.
Mwangosi?
Mwangosi afadhali hata yule mtoto Mwangosi. Bado labda mdogo.
Soa.
Si hilo soa. Hata hiyo nao unasemaje? Eh?
Striker walikuwa wamepiga
Striker gani yule mpaka leo hajacheza mpira? Alafu uje uniambie mzee Saidi anasema vipi? Sio wengine Kamdharau baba yake.
Sasa sikamdharau baba yake. Baba.
Baba yake gani aliyomdharau?
Alimleta nani?
Ah, kwanza si angeshaenda kuomba ondoke. Bwana wewe engineer si mtu katika watu. Kwanza anakubali kukosolewa engineer.
Sahihi.
Anakubali kwa kwamba hapa mimi nimekosea.
Sahihi.
Si unaona huyo hapo huyo kocha? Sikamuondoa. Hivi ninavyokuambia tupige simu hapa hayupo.
Sasa feli tena.
Ah, siku nyingi kaenda kutafuta kocha wananchi wafurahi. Na ndio maana Alikamwe kaulizwa, nyinyi mlipewa connection na nani kwenda kwenye ile nyumba? Akamwambia bwana, hii timu ya wananchi.
Ha?
Sikiliza neno hilo, timu ya Wananchi wametoa kodi wenyewe kuwa hii timu isiingie hapa, ikae hapa.
wananchi.
Na wenyewe uongozi wakakubali, sawa, tumetii, pelekeni pale.
Sasa ingetokea mmeingia chumba dressing room ya nyumba chumba cha mtu, afu zile mbili zingekaa vile vile ingekuwa.
Ah, sasa hiyo ingekuwa mambo mengine.
Ah, vichekesho na vilio vingeendelea.
Hiyo ingekuwa mambo mengine. Sisi tungewacheka kwa mmeenda kukaa sehemu nyingine tumewabomoa, lakini uwezo huo tunao wa kuwabomoa na tuwacheke.
Mmeushindwa.
Sasa kumbe wewe funga kipindi bwana.
Kaziro umeondoka.
Sio wengine tuna uchungu. Wewe zima simu. Si nini sijui maliza kipindi. Wewe nini Jamaa yako kaenda kule kala nne.
sasa namalizaje?
Tukiwaambia wewe mie naujua mpira, wewe unaujua mpira wewe. Wewe unajifananisha nayo na Simba na Yanga. Kala nne zaka za kazi.
Arudi hapa.
Karudi kimya. Hata habari hamna.
Eh bwana, asante sana mzee Saidi. Eh bwana, michezo mwenzangu wa Chapesa Media, nilikuwa na mzee Saidi tukizungumzia habari za kimichezo. Mechi iliyofanyika jana kati ya Azam dhidi ya TRA. Azam akihukumiwa au akiadhibiwa goli 4-1 na TRA. Wanasema kodi ni lazima kulipa. Pila kodi pila risiti. Hiyo ndio kauli ya msemaji Christina Mwegera wa TRA. Sina la ziada, tukutane baadaye saa 1, saa 12 na robo Yanga dhidi ya Coastal Union. Takuleteni tena Kitonge kuchambua mchezo huo unaoendelea. Nyuma kamera ipo director Shiza na kuletea kipindi kizuri na picha ngavu na tulivu. Bye bye.